Karibu katika magazeti ya leo, ikiwa ni Jumaa pendwa kabisa ya tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Karibu tuweze kutazama magazeti na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la The Champions leo Ijumaa, ambayo inasema Mbappe asema anataka kushinda Euro 2024. E bana, kama unavyojua michuano ya Euro inaanza Ijumaa hii hapa. Ijumaa hii hapa bana, Ujerumani pamoja na Scotland ndio watakaofungua, na Ijumaa yenyewe ndio leo Euro inakwenda kuanza katika viwanja vyoko Ujerumani. Ujerumani pamoja na Scotland ndio wanafungua, na hii hapa ya hatima Chama Simba Yanga, hatima yake imeelezwa katika gazeti hili. E bana, kama unavyojua Chama hatima yake bado ni ngumu sana, lakini klabu ya Young Africans wapo mbioni kabisa kuinasa saini yake, lakini Simba wanatafuta namna gani ya kuweza kufanya wepesi, lakini Chama inaonekana kwamba aliwaambia inabidi asubirie kwanza amalize majukumu ya taifa huko Zambia, alafu then mambo yatakuwa safi safi akisharudi Bongo. Yanga Sport yafungukia Aziz Ki kusaini Simba, yafungukia kusaini Simba, lakini hiyo imefunguka tu, lakini bado kwa sababu bado kuna ofa nyingi sana, ambapo pia moja kati ya vilabu vimeweza kutuma ofa. Pyramids pia wakiongeza dau kutoka dola 500,000 hadi kutoka dola 300 hadi dola 500,000. Kipa Simba hesabu siku Simba, huyu ni nani? Hapa kuna makipa ambaye ni Aishi Manula ambaye pia anahesabu siku zake. Simba yafuata winga Zambia, basi dili lake kukamilika kutua kwa mbwembwe Simba. Huyu ni nani? Huyu ni Joshua Mtale ambaye klabu ya Simba imefanikisha kuinasa saini yake, na Precious Magoli ameshakwisha kutuma huko Zambia kuweza kuhakikisha dili linakwenda vizuri kabisa. Gazeti la Mwanaspoti leo Ijumaa ambao unasema Mo aanza na kipa, amwita rasmi nyumbani kwake kocha mpya Klamu, mambo freshi. Mikakati mipya ya Aucho ipo hapa, ambapo gazeti hili limeweza kueleza kwamba usajili wa ligi kuu unatazamiwa kwa klabu ya Young Africans kufanya vizuri pia. Gazeti hili limeweza kueleza siri za FM Academia zimeelezwa hapa katika gazeti hili, majibu kutoka kwa Anko Konki, majibu konki kutoka kwa anko lao bana, katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kama umekuwa ukisoma vizuri basi umekuwa ukienjoy. Hapa kuna la ratiba nzima, ramani nzima, makundi hapo, makundi Ujerumani, Scotland, Croatia, makundi hapo yamepangwa, makundi ya ligi ya huko Euro kama unavyojua, ndio hivyo mambo safi safi, huku tetesi pia zikiwa zinaendelea za soka. Hapo kuna wachezaji ambao wanatazamiwa kwenda kutua katika vilabu hivyo ikiwemo Man United, Liverpool, Chelsea, Saudia, alafu na Barcelona na pamoja na Chelsea. Gazeti la michezo Nipashe nalo linasema Kompany amtaka Gomez na Kompany amtaka Gomez, ukurasa wa 22 umeelezwa. Kompany kocha wa Bayern anamtaka Gomez, huyo picha yake iko hapo. Mangungu ayala matapishi yake afunguka. Mo Dewji ni jasiri ameruhusu demokrasia. Huko mambo ni moto, mambo ni hatari bana, huku mambo ya Simba ni hatari sana. Katika gazeti hili wameeleza kuhusiana na jinsi gani ambavyo Mangungu aliokola matapishi yake. Serikali yafuta kodi ya kuingiza viala nchini. Na gazeti la Habari Leo michezo nasema faili za Ulaya 2024 zinaanza leo. Harmonize Rayvanny waingia studio. Serikali yazibeba VAR. Mangungu Mo ni jasiri asema hivyo. BMT amtia kitanzi Shomari Kimbau. Na gazeti lingine, gazeti la michezo Zanzibar Leo, ambalo nasema serikali yachambua mafanikio sekta ya michezo na utamaduni. UEFA Euro leo Scotland pamoja na Ujerumani saa 4 kamili mambo yanaanza. Fainali ya kombe la FA kupigwa leo. Kianga United yapanda daraja. Na gazeti la Uhuru nasema Messi kumaliza soka lake Inter Miami huko. Tamasha la michezo kuibua vipaji laja, ukurasa wa 47. Ligi kuu sasa ndani ya Viyala, mambo ni moto. Mashindano ya riadha kutikisa Mwanza, Yanga kuja kivingine. Wanakuja kivingine namna gani? Hapa wameweza kueleza kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesema utakuja kivingine kwa kupanga kurejesha mchezo wa ngumi kwa lengo la kuwaendeleza na kukuza vipaji vya mabondia hapa nchini.
Wameeleza hapo ndivyo wamevyokuja kivingine. Ligi kuu sasa ndani ya VAR, bajeti ya waibua wadau wa michezo kuipongeza serikali. Gazeti la Majira anasema VAR kutumika ligi kuu msimu ujao. Aipongeza Rais, apongeza na mpongeza Rais Samia, atoa msamaha uingizwaji wa VAR, hakuna ada ambayo itakayotozwa kwa VAR. Gazeti la Taifa Tanzania leo michezo anasema Dr. Nchemba asema hamasa za Rais Samia zimechangia mafanikio ndani ya klabu ya Yanga. Waziri wa fedha athibitisha VAR kutumika msimu ujao, ukurasa wa 14 taarifa zimeweza kueleza. Na gazeti la michezo leo Mfanyakazi Tanzania michezo na burudani anasema ligi kuu Tanzania kuanza kutumia VAR. Ya tuendelee na gazeti hili la Mfanyakazi ambao nasema Ahmed Ali atema nyongo Simba, azungumza mambo mengi. Simba bado kwa fukuta bado mambo ni moto, mambo ni moto. Twaegeni achia ngazi, Mo atangaza kurejea. Taarifa hizi tushazipata. Basi gazeti la Machinga Sport linasema biashara yatanguliza mguu ligi kuu, na USM Alger nayo yajitosa kwa Aziz Ki. Bana wameamua na wao waweze kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kuipata saini hiyo ya nyota huyu. Mkoko ni Juma mbioni kutua Coastal Union, na Mo amrejesha Try Again Simba. Gazeti la Uelekeo Sport linasema kamati ya Mo yaendelea kusajili Simba. Magoli amfuata nyota wa Power Dynamos jijini Baleke, Tanzania ni nyumbani. Yanga kufyeka maplo wanne. Wameelezwa hapo maplo wanne hao ni wakina nani? Kuna Skudu Makudubela, picha yake kwanza ndio hapo hapo kama mtu wa kwanza. Mzee Magali awaponda wanaomzushia kifo. Bado yupo Mzee Magali na yupo katika uko ugaibuni. Sport Tanzania leo tunasema Ujerumani Scotland kufungua pazia leo Euro 2024. Ni fagio nyota 9 Simba out. Huko picha hapa ya Onana Essomba ikiwa nipo mbioni kabisa kuonekana vyema kabisa, huko picha za kina Chama pia kina Sadio Kanoute pia wapo hapo. Huku mkataba wa Jobe ukiwa pasua kichwa, bado mambo ni moto katika gazeti ya Tanzania leo. Basi sina ziada kwa leo, niseme asante kwa magazeti ya leo. Bila shaka tulikuwa pamoja. Nasema sina la ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi.